Idha dakhala arrajulu baitahu fadhakara Allaha inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytan la mabita lakum wala asha. Mmoja wenu anapoingia nyumbani mwake akamtaja Allah wakati anaingia, akasoma dua kuingia nyumbani, wa inda ta'ami, na akamtaja Allah wakati anakula, qala shaytan, shaytan husema kuwaambia wenzake, la mabita lakum wala asha, leo hakuna chakula usiku hapa wala hakuna malazi, tawanyikeni. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah, ya kuingia na ya kutoka. Kwa hiyo unaposoma dua ya kuingia, sheitan anawaambia wenzake, jamani, leo hapana malazi. Unaposoma dua wakati unakula chakula, anawaambia wenzake, leo hapana malaji. Wa idha dakhala ar-rajulu baytahu falam yadhkur Allah au falam yadhkur Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi, lakini mtu akiingia nyumbani kwake asimtaje Allah wakati anaingia, umekurupuka tu papu huko ndani, umetengewa chakula, mkono umeruka kwenye chakula. Qala shaitan, shaitani huwaambia wenzake, adraktumul mabita wal asha, hongereni jamani, leo mmepata cha usiku na mmepata pakulala. Wewe muhuni waishi geto, una kitanda kimoja, alafu sheitan ndo anaambiana wamepata pakulala, wafikiri walala wapi? Wewe una mke wako, hujasema bismillahi wakati wa kula, hujasoma dua wakati unaingia nyumbani. Mashaitani wanaambiana mmepata chakula, mmepata pakulala, walala wapi hawa kama hawatalala na wewe? Na hicho ndicho anachokitaka.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.